Desemba mwaka jana, Umoja wa Mataifa ulikadiria kwamba magenge yalidhibitiwa kwa asilimia 60 kutoka mji mkuu wa Haiti, lakini hivi sasa mitaa mingi ya Port au Prince wanasema idadi yake inakaribia asilimia 100. Mzozo wa Haiti ulipamba moto zaidi kufuatia kuuawa kwa rais wa zamani Jovenel Moise mwaka 2021. Kwa vile hakuwepo waziri mkuu wa sasa Ariel Henry aliibuka katika mapambano ya madaraka kama kiongozi wa nchi.
L'une de mes tâches prioritaires sera de redonner à la population l'assurance que nous mettrons tout en œuvre pour rétablir l'ordre.
Karibu magenge 200 nchini humo yamechukua fursa ya vurugu zikipambania udhibiti. Ghasia za magenge zimefikia viwango ambavyo havijawahi kuonekana kwa miaka mingi, alisema Helen Lalim, mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Haiti, katika mkutano wa Baraza la Usalama mwishoni mwa Januari.
Turf wars involving two gang coalitions
Vita vilihusisha ushirika wa magenge mawili, ushirika wa G9 na G-PEP. Vilifikia viwango ambavyo havikutarajiwa katika ujirani kadhaa wa Cite Soleil. Ghasia ni sehemu ya mkakati ulioandaliwa na kuwatisha watu kupanua udhibiti wa kieneo.
strategies designed to subjugate populations and expand territorial control.
Wakati huo huo, licha ya kutochaguliwa kuingia madarakani na mamlaka yake kwisha, Waziri Mkuu Henry aliendelea kukamata udhibiti wa serikali ambayo haikuwa na nguvu. Aliahidi kwa mwaka mmoja na nusu kuitisha uchaguzi mkuu, lakini alishindwa kufanya hivyo.
Le temps est arrivé à la stabilité.
Leo G9 inadhibiti sehemu kubwa ya katikati ya Port au Prince na vita ya madaraka ni vikubwa zaidi. Ni raia kama Christina Julien mwenye umri wa miaka 9 ndio wanalipa gharama ya hayo yanayojiri.
Lè y ap tire lè konsa, m pa.
Kulipokuwa na ufyatuaji wa risasi, sikuweza kabisa kwenda nje. Sikuwaona rafiki zangu, ilibidi nikae nyumbani. Sikuweza kabisa kutoka nje, na siku zote nilikuwa nalala sakafuni pamoja na mama yangu, baba yangu.